Fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Hapa for the last 5 years nimekaa Tabora pale, sikumbuki siku ambao wakati wananchi wanakwenda kulipia na kwenda kuuza pamba yao waliwahi kukata hela, lakini maelekezo ya serikali ni kwamba tukiwakopesha hawa wakulima watakapouza pamba yao, wakati huo ndio wakati wa kwenda kutoza hizo hela ambazo wametumia viuatilifu, wametumia mbegu. Unisikilize vizuri mwanaseminari, hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kukopeshwa na serikali. Serikali ni sisi, ni wewe mkuu, ni mkuu wetu wa wilaya, ni sisi, ni halmashauri, ni mkuu wetu wa mkoa, ni rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yule amekuwa baraka kwa taifa hili, kwa maoni yangu mimi. Maoni yangu, mimi nasema maoni yangu. It is my judgment. Wale wanaosoma Injili, kuna mama mmoja anaitwa Esther, aliokoa Wayahudi huko wakapona wote. Esther wa kwetu hapa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan. Na Manyoni na Itigi, kama hamkunyanyuka safari hii, forget about kunyanyuka baadaye. Msiponyanyuka kwenye kipindi hiki cha Mama Samia Suluhu Hassan, sahau, sahau, sahau habari ya development hapo. Sahau, forget about it. Nimetoka hapa, hapa inatoka hapa mbolea ya ruzuku ilikuwa shilingi 130,000, 140,000 tegemeana na maeneo. Leo inauzwa shilingi 70,000. Gobaro, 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 gobaro. Vijana wako hapa na habari kwamba hii kitu imeteremka nusu ya bei. Unasikia vizuri mwana semina. Hapa na hapa shilingi 70,000, urea shilingi 70,000, NPK inakuwa shilingi 60, 60,000. Unasikia vizuri, ukisikia serikali inakopesha wananchi, hukuchukua huo mkopo, wameleta mabati hapa, kila mtu anaruhusiwa kuchukua mabati 50 na mtalipa wakati mtakapouza pamba yenu. Au kila mtu anaruhusiwa kuchukua pikipiki, mtalipia mtakapouza pamba yenu. Usipochukua huo mkopo, nenda vilevile kacheke akili yako kama iko sawa. Nenda vilevile kaangalie kama akili yako ni nzima. Mkuu, hakuna kitu kizuri kama kukopeshwa na serikali. Nenda kamkope mtu binafsi. Ukienda msikitini huyu, ukienda kanisani huyu, ukienda kwenye basi huyu, leta hela zangu. Ukisoma message huyu, nataka hela zangu. Mpaka useme chukua hela zako hapo. Leo tumekuja kutangaza fursa ambazo zipo. Mashaka atakaposimama hapa atazungumzia kuhusu namna ya kupatikana kwa kitu kinachoitwa mbolea ya ruzuku. Sisi tunaipongeza serikali, tunaipongeza serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa jitihada ambazo tunaziona. Unisikilize vizuri mwanasema, mkulima mdogo mdogo asiposhikwa mkono kama unavyomshika mtoto mdogo mkono akatisha barabara sababu kuna magari, mkulima mdogo mdogo hawezi. Ukimwambia anaweza, atakuuliza kama wapi? Nenda kasoma, kuna VI jamii wanakuambia lazima washikwe mkono na kundi hili la mbele ambalo linaonekana kwamba lenyewe linaelewa mambo, ili waweze kuvuka na kwenda upande wa pili. Mkulima mdogo mdogo anayehitaji ni msuli wa serikali. Hapa kama hawakushikwa mkono hawafiki. Leo tunapokuja hapa tunakumbuka hotuba iliyotolewa na Mheshimiwa Rais huyu huyu wa rais wetu wa sasa pale bungeni, alizungumza habari ya cotton kwa maana ya pamba. Akasema, sikiliza bwana, hapa tunataka ikifika mwaka 2025 tuwe tumezalisha pamba tani zipatazo milioni 1, na tukipata tani milioni 1 hapa Tanzania, maana yake Tanzania itakuwa ya kwanza katika bara la Afrika katika uzalishaji wa kitu kinachoitwa pamba. Kwa hiyo rais akaweka yale maono bayana. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye Alipokuwa anafunga bunge lile ambalo Mheshimiwa Rais alihutubia kuhusu pamba na inatajwa pamba, alitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji na wadau wote walioko katika tasnia hii wahakikishe kwamba malengo yale ambayo yameainishwa yanatekelezwa. The election manifesto ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inatamka habari ya hiyo target ya kutaka kupata tani zipatazo milioni 1 ifikapo mwaka 2025. Sisi tunatoka bodi ya pamba, tumekuja hapa kwa ajili ya kutii na kwa ajili ya kutekeleza maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais alitoa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akahoji hii imetokea wapi. Tutakushangaa, yaani wewe utakushangaa. Wewe tulize maswala hayo sisi. Sasa mimi hapa mkuu nimeshastaafu. Kwa hiyo mimi ile power zile, kwa maana mimi nilikuwa nakwenda pale, nimelima hapa pale ya.